Crazy Rocket now available on PMBet.
ALLY Kamwe amezungumza na yeye pia experience yake nzima, namna ambavyo ile mechi ilikuwa kule DR Congo na mengi amezungumza, lakini kitu ambacho mimi kilinishtua ni ile ya kusema kuna baadhi ya mashabiki walitekwa. Nasema mashabiki walitekwa, wakapigishwa magoti sehemu na wakalazimishwa waimbe wimbo wa taifa. Tunacheka, lakini hili jambo lisikukute.
Kweli na vinatokea Afrika.
Lisikukute. Na sio vizuri.
Juma, mtazamo wako ni upi kwenye take yako ni ipi?
Ina kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri kwenye safari, inawezekana tukawa tunachukulia pengine utani.
Tumebahatika kwa mujibu wa Peter Mzigo wa PMTV.
Yes. Yaani kwa mimi ambaye sijasafiri, inawezekana nikiwa namsikia ALLY Kamwe anazungumza kauli kama hizo, naweza nikawa nachukulia kama utani.
Wachukulia poa.
Yes, nachukulia poa, lakini naibu waziri aliyekuwa kipindi hicho Hamisi Mwinjuma, nadhani kwenye ile safari ya Young Africans wakati wanaenda kwenye mechi yao ya fainali dhidi ya yes, MC Alger, nadhani no, yes, USM, nadhani alikuwa ni shuhuda pia na alilizungumza hilo wakati wa sehemu ya hoteli ambayo alikuwa amefikia, vurugu ambazo walizokutana nazo, fataki, mziki ambao walikuwa wanapigiwa pale chini.
MC Alger. USM Alger.
Alikuja kuelezea namna ambavyo Young Africans walikuwa wanapitia kwenye mazingira magumu kwa kiasi gani. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni, lakini Mazembe yenyewe pia wanajua namna gani ambavyo unapokuwa mgeni sehemu ya taifa ambalo geni, kwa sababu hata ukiangalia mechi yao ambayo walicheza ile mechi ambayo walitoka sare ile ya kwanza ile, Mazembe walienda siku moja kabla ya mchezo. Yaani wamefika kama leo amelala, kesho mechi wakaenda kufanyaje? Wakaenda kucheza. Walikuwa wanajua mazingira ambayo pengine wangewahi pengine siku mbili kabla wangekutana na kitu cha aina gani. Bravos nao pia tuliwaona wakati wanakuja dhidi ya Simba namna ambavyo walijihami na mazingira. Wamefika jioni wamelala, kesho mechi imepigwa, wamefanyaje? Wameondoka. Umekuwa ni utamaduni kwa bara letu la Afrika namna ambavyo timu nyingi zimekuwa zinaogopana pale ambapo zinapoenda wapi kwenye mazingira ya ugenini. Na ndio maana bado sisi tunatembea na ile slogan kwamba unapokuwepo nyumbani hakikisha unashinda mechi zako tatu.
Mcheza.
Yaani lazima ukusanye alama 9. Yaani alama 9 haziji hivi hivi. Kuna mazingira mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyaje? Yanatengenezwa. Tofauti na bara la Ulaya, wenzetu tayari wameshapiga nini? Wamepiga hatua pia kwa asilimia kubwa. Ukiona Spurs anashinda goli 5, ameshinda akiwa away. Ukiona Manchester United ameshinda goli 2, ameshinda akiwa away. Na hata ikitokea wamepoteza, hauwezi ukakuta kuna excuse labda pengine njiani wakati wanakuja walikuwa wamewekewa foleni kubwa, mashabiki labda walipigwa, vitu ambavyo wenzetu wanaamini sana kwenye uwekezaji pamoja na quality za wachezaji. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Young Africans kilichowafika, kwa sababu nilikuwa pia nikiongea na Amani, anaambia hata kwenye safari ile ambayo ilikuwa imepita vurugu pia ilikuwa ni kubwa. Yaani utamaduni wa mashabiki wa TP Mazembe wamekuwa wanakifanya hichi mara kwa mara. Na TP huwa wanaamini kwenye timu yao matokeo aina mbili tu, sare ama ushindi. Ikitokea matokeo labda ya tofauti ya wao kuweza kupoteza, basi vurugu mara nyingi huwa inakuwa kubwa. Na hapa nilizungumza pia nikasema kwamba TP msimu huu pia hawajawa na form nzuri, kwa sababu kuna mechi kama wiki tatu kule nyuma ama mwezi mmoja tuliona mashabiki walitengeneza vurugu, walitoka majukwani wakavamia sehemu ya pitch, wakaenda kwenda kufanyaje, kwenda kutengeneza vurugu. Kwa hiyo hata kwa hichi ambacho kimetokea kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, siwezi kukikataa wala siwezi pia kufanyaje kuweza kukikubali. Ali anaenda mbali pia anasema walifanywa pia na uchawi wa nje nje. Ball boys ambao walikuwa wanatumika ndio walikuwa wanatumika sehemu ya kamati ya ufundi kuhakikisha kwamba yes, kwamba kuhakikisha kwamba matokeo yanaenda kupatikana kwa namna moja ama nyingine.
Wanaingia eti kamati ya ufundi. Mchana kweupe wanaingia uwanjani wanachimbia. Okay. Sawa. Alafu hapo wakija kwetu tunawapokea vizuri,
Wataenjoy.
wanalala vizuri. Juzi tu hapa kocha alizungumza, kocha wa nini wa Sfaxien
CS Bwana Alexander Santos.
alizungumza akasema Simba hawana habari na sisi kabisa, yani kila kitu kinaenda vizuri.
Hawatufuatilii, yani wao wanaamini kwamba tutakutana.
Baada ya mechi ulimsikia?
Baada ya mechi sijamsikia. Amesemaje baada ya mechi?
Baada ya mechi nafikiri alicomment kuhusu ile kadhia iliyotokea uwanjani.
Si walianzisha wenyewe?
Hivyo humo.
Sasa wameanzisha wenyewe.
Hivyo wameanzisha wenyewe.
Na kuna muda akawa anatuonyeshea muda kwenye TV.
Wao wenyewe ndio wameanzisha.
Basi ni swala lao wao, marefa wao na CAF watajua wenyewe.
Kama ni vurugu, ni vurugu za kwao, sio za kwetu sisi. Yani that was all them. Sawa, lakini Simba na wenyewe jana wame